Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Kumbuka somo hili ni la gredi ya tatu. Kwenye gredi ya tatu leo hii tumeweza kuandalia somo la matumizi ya ao, kwani ni mada ambayo ni matumizi ya ao. Je, ao huwa ni nafsi ipi? Kumbuka ao huwakilisha nafsi ya tatu: mimi, wewe, yeye. Kwa hivyo wakiwa wengi itakuwa sisi, ninyi, wao. Kwa hivyo ao huwakilisha nafsi ya tatu katika hali ya wingi kwenye kimilikishi. Kwa hivyo tutasema ao huwakilisha nafsi ya tatu, huwakilisha nafsi ya tatu katika wingi, huwakilisha nafsi ya tatu katika wingi. Basi ningependa tupate mifano au matumizi ya ao. Ningependa kutumia maneno kama haya. Kwanza tuna vyakula. Vyakula. Je, vyakula tutasema nini tukitumia ao? Basi vyakula ni vyakula vyao. Kumbuka Kiswahili sanifu ni vyakula vyao. Kisha tuna pili. Pili pale tuna neno kama vile watoto. Watoto. Watoto ni wao. Watoto ni wao. Kisha tuna tatu. Tatu tuna walimu. Walimu. Walimu ni wao. Kumbuka ni nafsi ya tatu kwenye hali ya wingi, ndio maana tunasema vyakula, watoto, walimu. Kisha tuna ya nne ambaye ni vitabu. Je, vitabu tutasema nini kwenye hali ya kumiliki ama kimilikishi? Vitabu ni vitabu vyao. Kisha tuna mfano mwingine pale ni tabia. Tabia tutasema tabia zao. Mfano wa sita nina viti. Viti tunasema viti vyao. Kisha tuna mfano mwingine ambao ni wa saba pale nina darasa. Darasa, je, darasa tutasema nini? Darasa tutasema darasa lao. Kisha tuna nane. Mfano wa nane ni maji. Maji. Maji tunasema maji yao. Kisha mfano wangu wa tisa tuna mama. Neno mama. Basi mama tutasema mama yao. Kisha na mfano wangu ambao ni wa 10 pale tuna mzazi. Mzazi. Mzazi, tunaposema mzazi tunatumia wao, kwa hivyo ni mzazi wao. Hebu tupate mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa namna ya kutumia au matumizi ya ao katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Na sentensi yangu ya kwanza, viti vyao vimepakwa rangi. Hivyo tutasema viti vyao vimepakwa, viti vyao vimepakwa rangi. Kwa hivyo pale tuna neno vyao ambayo tumetumia ao. Kisha tuna ya pili, sentensi ya pili, darasa lao ni safi. Darasa lao ni safi. Pale tuna neno lao ambayo tumeweza tumia ao kama kimilikishi ambacho kimechukua nafsi ya tatu kwenye hali ya wingi.
Kisha mfano mwingine wa sentensi, ndizi zao ni tamu sana. Ndizi zao ni tamu sana. Ndizi zao ni tamu sana. Pale tuna neno zao. Kisha tuna mfano wangu wa nne, mfano mwingine tutasema maji yao ni safi. Maji yao ni safi. Maji yao ni safi. Kisha tuna mfano wa tano pale, vyakula vyao havikupendeza. Vyakula vyao havikupendeza. Vyakula vyao havikupendeza. Pale tuna vyao. Basi ningependa tuweze kurejelea sentensi hizi kwa mara ya pili. Viti vyao vimepakwa rangi. Pale tuna neno vyao ambalo limeweza kutuwakilisha kwamba sentensi hii iko katika nafsi ya tatu kwenye hali ya wingi. Kisha tuna darasa lao ni safi. Tuna neno lao ambalo limetuwakilisha kwamba sentensi hii ama neno lao ni liko katika nafsi ya tatu kwenye hali ya wingi. Ndizi zao ni tamu sana. Kwa hivyo tuna neno zao ambayo imeweza kusimamia kwamba zao ni neno ambalo linatumia ama linawakilisha nafsi ya tatu hali ya wingi. Kisha tuna maji yao ni safi. Pale tuna neno yao. Kisha tuna sentensi ya mwisho, vyakula vyao havikupendeza. Kwa hivyo tuna neno vyao ambayo imeweza kutueleza kwamba sentensi hii iko katika hali ya wingi na neno vyao limetueleza kwamba ni nafsi ya tatu kwenye hali ya wingi. Natumai kufikia pale utakuwa umeweza kuelewa matumizi ya ao, mifano ya maneno, vile vile namna ya kuzungumza wakati ambapo unahusisha nafsi ya tatu katika hali ya wingi. Na baada ya hapa, ningependa tuweze kulifanya zoezi letu la leo ambalo linahusika na matumizi ya ao. Kwa hivyo zoezi la leo utatunga sentensi ukitumia maneno haya na ukumbuke kuzingatia ao ambayo tumeweza kujifunza kwa wakati huu. Neno la kwanza utatumia ni simu. Kwa hivyo tumia neno simu kutunga sentensi ambayo utazingatia ao kwenye sentensi yako. Kisha neno la pili tuna vitu. Tatu tuna baba. Nne tuna vikombe. Na tano tuna wazazi. Kwa hivyo tunga sentensi zako ambazo ni sahihi ukizingatia matumizi ya ao ambayo tumejifunza kwa wakati huu. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza mada ya sarufi kwenye mada ndogo matumishi au namna ya kutumia ao katika sentensi. Asante sana kunisikiliza, asante kwa wakati wako na uwe na wakati mwema.